Cheza 2-1 ilikuwa ni ngumu au ilikuwa ngumu kiasi gani?
Kiukweli tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi haikuwa rahisi, mechi haikuwa rahisi hivyo. Tuliwapa plani wachezaji wetu kwa namna ambavyo tufanye mazoezi, ni kitu ambacho kile kile wakaja kika-apply kwenye mechi. Tuliamini kwamba Azam ni wazuri sana kwenye wings zao na katikati ya kiwanja ndio sehemu ambazo tulikuwa na plani ya kwenda kuminya hizo sehemu. Tuwape hongera vijana wetu kwamba waliweza kutimiza majukumu yale tuliyowapa, tukafanikiwa kuminya hizo sehemu zao. Matokeo ya mchezo ni makosa. Makosa, mchezaji mmoja anaweza akakugharimu, akafanya makosa, ukakosa point 3. Lakini timu kama timu imecheza kama timu, imecheza kwenye plani ya timu, ndicho kitu pekee ambacho tunaweza kuwapa hongera vijana wetu, lakini tunawapa hongera Azam kwa sababu wamewini mchezo.
Kupoteza kwa mchezo ni kosa la mchezaji mmoja?
Hapana, timu kama timu imepoteza mchezo. Kosa la mchezaji mmoja liweza kukunyima point 3. Lakini kama timu haijafanya makosa, imecheza vizuri, tumefanya makosa ambayo tulikuwa tuadhibiwe, tumeadhibiwa, mchezo umekwisha.
Mmeruhusu bao la mapema dakika ya kwanza kabisa ya mchezo, labda hii iliwavuruga kwa kiasi gani kwenye mpango kazi wenu wa mechi ya leo?
Sisi amini hatukuvurugwa kwa sababu hatukuondoka kwenye mpango kazi wa timu wa namna plani yetu ya kucheza, tulikwenda kwenye plani yetu ya kucheza, ndio maana hatimaye sisi tukapata goli la kusawazisha.
Kochi, mpango wa timu kipindi cha pili ulionekana kama kurudi nyuma kuzuia goli. Mpango kazi ulikuwa ni wa namna gani katika kulinda goli lenu?
Sisi tulikuwa tunaamini kwamba tukiwa Azam tuwanyime nafasi sehemu pembeni mwa uwanja wa kucheza, kwa sababu sisi tuliamini tukiziba pembeni mwa uwanja Azam hawezi kuwa na madhara, na sisi tulifanya hicho kitu, tukaitengeneza timu yetu kwenye plani hiyo na tukafanikiwa.
Coach.
Asante.